الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Ndugu zangu katika imani, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la awali kwanza ninaihusia pamoja na kuhusia nafsi zenu katika jambo kubwa la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitukufu, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye ndiye ambaye ameifanya kwa ajili yenu ardhi dhalulan, ni yenye kudhalilishwa, ni yenye kutiishwa. Famshu fi manakibiha, basi nendeni katika pembe zake za ardhi. Almanakib ikiwa na maana aljawani, pembeni za ardhi. Tafsiri nyingine ikiwa na maana aturuq, katika njia za ardhi. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki yake ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaruzukuni. Wakulu min rizqihi, kuleni katika riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi nushur, na kwake yeye Allah tu ndiyo kufufuliwa, kufufuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura hii hii, katika aya zinazofuatia, Allah tabaraka wa taala anasema, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, je, ni nani huyo ambaye ataweza kuwaruzukuni, manake ataweza kuwapa riziki nyinyi, in amsaka rizqahu, kama ataizuia Allah riziki yake. Ni nani ambaye atakayetawalia kuweza kuwapa riziki, riziki ambayo ndiyo sababu ya kuweza kupata ile hayatul basharia, maisha ya kibinadamu. Ni sababu ya kuweza kuishi viumbe katika huu ulimwengu wa dunia, ni riziki ya Allah tabarak wa taala ambayo amewaruzuku waja wake, na yeye Allah ndiye anayetawalia hili jambo la kuwaruzuku waja wake. Allah tabarak wa taala katika aya nyingine anasema inna Allah huwa ar-razzaq, Allah yeye tabarak wa taala ndiyo mtoa riziki. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, ni mwenye nguvu na yuko madhubuti Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo tutataja sababu nne za Muislamu au mwanadamu kuweza kupata chumo la halali. Sababu nne, na sababu nne hizi tunazitaja ala sabili tamthil, katika njia ya kutoa mfano, sio katika njia ya kufupisha. Sababu za kupata riski na za kutafuta riski iliyokuwa ya halali zipo nyingi, na ahlul ilmi wamezitaja sababu hizi katika vitabu vimeandikwa, lakini maqam tuliokuwa nayo si makamu ambazo tunaweza kuzitaja sababu nyingi sana au zote kiujumla. Kwa hiyo tutazitaja sababu hizi katika njia ya ufupisho sana. Tutataja sababu nne ambazo Muislamu lau kama ataweza kukamatana nazo sababu hizi, basi itakuwa ni sababu ya kuweza kupata riski, chumo la halali. Tunapenda sana kuzirudia rudia mada zenye kufanana kama hizi katika jamii, tena hasa katika zama tulizokuwa nazo, kwa sababu wengi miongoni mwetu, waliyadhu billah, machumo tunayoyatafuta, tuliokuwa wengi tunatafuta chumo za haramu. Sababu tunazoziendea katika kutafuta riski si sababu zile za kisheria, si sababu zile ambazo zimetajwa katika Qur'ani na katika Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa pia tunakwenda kinyume zaidi, huenda ikawa sababu ni ya kisheria ambayo lau kwamba Muislamu ataweza kuifanya sababu hiyo ikawa ni njia nyepesi ya kupata chumo, ya kupata riski ya halali, akaiwacha kabisa, basi na kutambua kwamba hii sababu hii lau kwamba angelifanya basi ingeweza kumpelekea na kumsababishia kupata riski iliyokuwa ya halali, riski iliyokuwa ya kheri. Riski kama tulivyotanguliza aya zilizopita huko nyuma, ni hii riski iko ndani ya milki ya Allah tabaraka wa taala. Allah anamruzuku yoyote amtakaye katika waja wake, na riski imetanawa. Allah anaweza kumruzuku mja wake mali, kuna wengine wanaweza kuruzukiwa watoto, kuna wengine wanaweza kuruzukia siha. Kwa hiyo ni mlango ambao ni mrefu sana, ni jambo kubwa, lakini Allah tabarak wa taala hii riski ameita ni fadhl. Yani mtu anapata riski anapata fadhl, ubora kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fadhila ambayo Allah tabarak wa taala anampa mtakaye katika waja wake. Qala Allah tabarak wa taala fi al-Qur'an al-Karim, katika Qur'ani, katika kitabu chake kitukufu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard, pindi itakapomalizwa swala, fantashiru fil ard, basi tawanyikeni katika hii ardhi ya Allah. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, na tafuteni fadla itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na fadla hapa ni riski, fadla hapa ni riski, tafuteni riski Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zipo sababu ahlul ilm wamezitaja za kuweza kuitafuta hii riski ya Allah tabaraka wa taala. Na riski huwa inapatikana mbinguni na pia vile vile inapatikana ardhini. Fadhila hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala anasema wa fis samai rizqukum wama tuadun, na katika mbingu pana riziki zenu, wama tuadun, na vile ambavyo mnavyoahidiwa na Allah tabaraka wa taala viko mbinguni. Kuona kwamba chambuko ya riziki inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile kama tulivyosoma aya za nyuma zilizopita kwamba Allah tabaraka wa taala anawaambia waja wake kwamba famshu fi manakibiha, nendeni katika pembeni pembeni, katika njia za ardhi, tafuteni katika ardhi, tafuteni katika riziki za Allah tabaraka wa taala, wakulu min rizqihi, kuonyesha kwamba katika ardhi vile vile kupatikana riziki za Allah subhanahu wa taala. Lakini kuna sababu zake ambazo natakiwa sisi tuziendee kuweza kupata riziki iliyokuwa ya halali, riziki iliyokuwa ya kheri. Sababu ya kwanza kabisa, ndugu zangu katika imani, ambayo ahlul ilm wameitaja sababu hiyo, naweza nikasema kwamba sababu hii imekuwa bil ijma, kwa wale wachuoni wote wamefikiana hivyo, taqwa Allah azza wa jalla, kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hii ni sababu ya kwanza ya kupata riziki iliyokuwa ya halali. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa taala alipoizungumzia taqwa, anasema kwamba at-taqwa hiya al-khawf min al-jalil, ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwamba yule mwenye kutafuta riziki kwamba awe na hofu kuto kuchukua mali ya mtu, kuto kumdhulumu ndugu yake katika imani, kuto mdhulumu yoyote nakusudia, kuto kula chumo la haramu. Hii yote hii itapelekea kuchukua kwamba katika moyo wake kuna hofu, na hii ndio takwa, alkhawfu min aljalil. Lakini vile vile akaendelea akasema, wal amalu bitanzil, na kuyafanyia kazi yale yaliyoteremshwa. Atanzil hapa inakusudiwa alwahi, kufanyia kazi wahi. Na tunaposema neno wahi hapo tunakusudia ma fil kitabi wa sunna, yale yaliyokuwepo katika Qur'an na yale yaliyokuwepo katika sunna, kuweza kuyafanyia kazi. Hii ndio takwa. Waridha bilqalil, na kuridhia kwa kile kichache ambacho Allah tabaraka wa taala atakachokupa, ima ni riski ya mali, ni riski ya watoto, ni riski ya siha, au hata riski ya ilmu pia. Ilmu pia ni riski mashaka. Uridhie kwa kile kichache ambacho Allah tabaraka wa taala wewe amekutunukia. Waridha bilqalil. Alafu akamalizia akasema takwa vile vile katika zile alama, katika zile thamarati za kumcha Allah tabaraka wa taala, walistidad liyaumi rahim, na kufanya maandalizi ya makusudi kabisa kwa ajili ya kujiandaa na siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Huyo ndio takwa. Yoyote mwenye kutafuta riziki ikiwa amesifika na sifa hizi, ana hofu katika moyo wake, kuogopa Allah, anafanya kazi yale mafundisho ya Uislamu, anajua katika Qur'an riziki gani atakuwa Muislamu atakuwa pambana kuweza kuitafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani ametuelekeza kufanya biashara, kufanya miamala, haya yote yamezungumzwa katika Qur'an, yamezungumzwa katika hadithi. Na vile vile akatosheka na kile kichache alichompa Allah tabaraka wa taala, na ikawa anajiandaa na siku ya mwisho. Huyu tunamzingatia kwamba ana alama za uchamungu, ana athari za takwa, takwa Allah azza wa jalla. Huyu anapotafuta riziki, basi Allah tabaraka wa taala humfanyia wepesi mwenye sifa kama hizi. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye atakayemwogopa Allah tabaraka wa taala, yaj'al lahu makhraja, atamjalia yeye sehemu ya kutokea. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku yeye min haythu la yahtasib, basi na yeye mwenyewe kutarajia.